Zoezi la kufunguliwa kwa milango ya pepo huanza mara baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuandama, na milango ya pepo baada ya Ramadhani kuondoka hurudi kama ilivyokuwa. Lakini pia milango yote saba ya Jahannam hufunguliwa mara baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia na kuandama. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani mara utakapoondoka tu, milango ya Jahannam itarudishwa kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini kubwa, yule shaitani mwenyewe, Ibilisi mwenyewe na wasaidizi wake wanaotusababishia sisi kufanya makosa na madhambi, na wao hufungwa mwezi mzima wa Ramadhan. Wakati gani wanaanza kufungwa? Mwezi wa Ramadhani utakapoandama tu. Wakati gani wataanza kufunguliwa? Mwezi wa Shawwal utakapoandama tu. Ina maana baba lao Ibilisi na wasaidizi wake katika waovu, katika wakorofi, katika wale makurana wabaya wanaotupotosha sisi wanadamu, tayari mwezi wa Shawwal ulipoandama tu wamefunguliwa tena, wamerudi kwa kasi ya hali ya juu, tena wamerudi na hasira ya hali ya juu, tena wamerudi na jazba ya hali ya juu, tena wamerudi na ghadhab ya hali ya juu, tena wamerudi na usongo wa hali ya juu, tena wamerudi na uchungu wa hali ya juu. Kwa nini? Watu wao waliokuwa wakiwapelekesha puta, waliokuwa wakiwapambia maovu na mabaya, mwezi mzima walikuwa katika semina ya university ya Ramadhan. Imani zao bila shaka zilipanda. Wengi katika wao bila shaka waliweza kufikia kileleni mwa uchamungu. Walipofunguliwa, kila mmoja kwa sababu ana karini wake, kila mmoja ana shaitani wake anayekula naye sahani moja, bimaana anayemzongazonga na kumpotosha na kumpambia maovu na mabaya, na mwenye kumtia uvivu katika sala, katika ibada, katika khairati. Bila shaka yule akirudi anakukuta wewe ni mtu mpya. Atalahidh, atagundua kwako kushain kwako, kung'ara kwako, nuru ya ibada, nuru ya visimamo vya usiku, nuru ya Ramadhan, nuru ya Quran. Hatokubali uishi katika hali ile, lazima atarudi na mbinu kali kabisa, mbinu mpya kabisa, namna gani anaweza kukurudisha kule kule ulikotoka. Na ndiyo maana baadhi yetu, illa man rahima Allah, ambao tuko wepesi kweli kweli kama wepesi wa tishu, siku ile ile ya Idi aliweza kuwasomba wengi sana waliokuwa wakilia sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, waliokuwa wakisimama sana katika visimamo vya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao katika qiyamu ya tarawih na qiyamu ya tahajjud walikuwa wakilia. Ndani ya Idi tukawasomba kwa spidi 120. Ndani ya Idi wamezini, ndani ya Idi wakanywa pombe, ndani ya Idi wakala mirungi au miraa, ndani ya Idi wamerudia kula matapishi yao, wepesi kama tishu. Wale ambao angalau wazito wazito bado wamezongwa zongwa, pengine wengine wiki ya kwanza wameshasombwa, na pengine katika sisi wapo mpaka leo wamesimama ngangari kabisa. Ibilisi na vijana wake mpaka leo wakiwapitia kulia kushoto, wamewashindwa. Ya Rahman ya man ala al-arshi istawa, ya Rahman ya man allama al-Quran, tusaidie, tujalie tuwe miongoni mwa ambao Ibilisi na wasaidizi wake na vizazi vyake, wale ambao hawawezi kabisa. Ya Rahman, semeni amin.
Amin.